Yes, bwana, mambo vipi? Karibu kwenye time nyingine ya mastori, time nyingine ya kufahamu kile ambacho kinahusu entertainment ya Tanzania. Maimartha wa Jesse wanasema mkamata wenzake wiki hizi amekamatika. Mambo ni mengi sana, hili lile, mambo ni mengi sana. Tukaona tuzungumze na dada yetu akuitwa Maimartha wa Jesse tuweze kufahamu jinsi ambavyo ameyapokea. Unavyokuja ndivyo anavyokupokea au unavyokuja anasalenda. Damai, hatari, uko poa?
Oh, karibuni sana. Niko poa.
Nasema mambo ni mengi sana.
Mambo ni mengi, lakini maisha lazima yaendelee. Niwapongeze pia ndugu zangu Waislamu kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nawatakia kila la kheri, inshallah. Raha ya kufunga pia, wasisahau dua. Na kwenda kwa waganga jamani, hairuhusiwi mwezi wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani dua peke yake. Yeah.
Wanasema mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kufanya mema na kuacha yale ya ovyo ulikuwa unayafanya.
Hivyo
Nimeona jana watu bwana wanasema Maimartha, hebu pumzika sasa japo huu mwezi wa Ramadhani, maana wewe unaendelea bado na zile fujo zako za umbea.
ndio. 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 Mimi Mkristo, na hata inapotokea tumepunguza sana spidi ya kuposti habari kwa kuheshimu mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Lakini mbali ya yote mimi ni Mkristo, na wafanyakazi wenzangu sisi wote Wakristo. Kwa hiyo na hata tunapoposti wakati mwingine tunakuwa tunawalenga wale ambao ni Wakristo wenzetu, japo si haba, nasema hatuwezi kubagua udini. Kuna wengine labda unakuta hawajafunga. Iko namna ambayo hatuna lengo la kumuathiri mtu yoyote na funga yake, na ndio maana mara zote huwa baada ya iftar kidogo tunaanza kuachia habari, na wembe ni ule ule, hapa ni bandika bandua.
Iftari ya jana bwana jioni tukaona video kupitia Instagram, familia ikipata iftari na ndugu jamaa na marafiki, Haji Manara pamoja na mke wake ZAYLISSA.
Ndio, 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 ndio,
Hapo hapo Maimartha ametoka kuchapisha gazeti kwamba tokea harusi ya Hamisa ZAYLISSA amemkimbia Haji.
ndio. Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Nasema kama lakini ZAYLISSA jana tumemwona kwenye mitandao.
Umemwona jana ZAYLISSA amerudi kwa mume wake Manara, chungu cha kwanza. Nikiandika habari, hebu isomeni vizuri. ZAYLISSA amerudi kwa mume wake, chungu cha kwanza. Sasa jana kilikuwa chungu cha ngapi? Na ukweli wao wanajua, wanafahamu yote hayo. Na ZAYLISSA nimechati naye mimi, amenipigia. ZAYLISSA anagombana, kanipigia na karipia sana, ila kuna jambo aliniomba nami nikatekeleza.
Hatari.
Unajua inafika wakati sisi wote ni wanawake, mwenzako akikuomba unaangalia kama una uwezo nalo unamsikiliza. Kuna jambo aliniomba, lakini
Alikuwa ufute ile video.
aliniomba, lakini nikamuuliza, wewe uliondoka ukaenda wapi?
Wapi?
Akaniambia sasa nikwambie wewe kivipi? Ziko chatting zetu mimi na yeye, lakini ukweli ni kwamba aliondoka, na si furaha kwangu au hata kwa ndugu zake na familia. Nadhani ilikuwa ikisumbua hata familia. Hilo swali ilikuwa ikisumbua hata familia, na nadhani amerudi baada ya kuona sasa jambo limeisha. Na inasemekana moja kati ya mambo ambayo yalimuondoa kwenye nyumba ile ni habari za kusema kwamba Kaka Haji kwa sasa yuko tayari kuoa mke wa pili.
ZAYLISSA hata kuletewa mke.
Hajapendezewa na hilo nadhani, mbali hayo nadhani kuna hao mengine, lakini hilo ndilo. Na ni habari ambayo lazima niwaambie jamani, ninapopata habari kama hizi nikamwambie nani? Jamani, mnataka niwe nani mimi zaidi ya mwanahabari?
Ulipata uthibitisho gani kama ZAYLISSA alienda kwa Haji, kwa Dulla Makabila alipoondoka kwa Haji?
Uthibitisho upo, na kwa namna hii pia naomba niwaambie waandishi wa habari wenzangu, jamani, msiwe wavivu kiasi hichi. Kila kitu nifanye mimi, msiwe wavivu kiasi hiki. Lakini fahamu kwamba ZAYLISSA tangu harusi ya Hamisa hajarudi kwake mpaka chungu cha kwanza. Kuna wema ambao nimeuona binafsi anao ZAYLISSA. Kwanza nimeona anajielewa, anajua haki ya mwanamke kwa mumewe ni nini, anaheshimu pia suala la ndoa, Anaheshimu pia hata utu wake. Anaheshimu. Kuna ZAYLISSA ana kitu.
Lakini wakati huo huo anachepuka na Dulla. Yaani pamoja na hizo heshima lakini anachepuka na Dulla.
Subiri. ZAYLISSA ana kitu. Nadhani hizi habari za Dulla utafika wakati mwafaka tutajionea kwa macho. Tusiwe na haraka nazo sana. Itafika wakati tutajionea kwa macho. Lakini kifupi, nilivyomuona mke wa kakaangu Haji ZAYLISSA, ana ubinadamu, ana mahaba. Sio wanawake wote wanaweza wakamkumbuka mume kipindi cha Ramadhani jamani, eh? Ana kitu ZAYLISSA. Ndio.
Inawezekanaje?
Lakini kama umesema umeshazungumza tayari na ZAYLISSA, imekuwaje akaja kukuattack tena ulivyopost ile post ya Haji na kumwambia mume wake akushughulikie?
Hivi aliniataki?
Vibaya.
Alisemaje? Maana vingine.
Kuna matusi ambayo sio vizuri kuyazungumza.
Alisemaje?
Matusi ya kiutu uzima kabisa.
Matusi kitu zima kwamba
Hatuwezi yasema mbele ya kamera.
Amekutukana sasa.
amemtukana. Jambo la ZAYLISSA na Haji Manara, hebu niachie, mimi naweza. Unajua kaka Haji ni kaka yangu. Yeye ni mmoja kati ya wasemaji ambao walinitoa, ama niseme alinitoa Simba alivyohamia Yanga, na mimi nikaenda Yanga. Na nilikuwa mmoja kati ya wanawake ambao tuliingia naye uwanjani pale wakati Yanga inamtambulisha Haji Manara. Kwa hiyo iko jinsi ambayo mimi nawaweza. Kwa hiyo jambo la ZAYLISSA na Manara niachieni mimi, nawaweza.
ZAYLISSA akamwambia mume wake akushughulikie inavyostahili.
Kwani kushughulikiwa ndo kushughulikiwa gani na Ramadhani hii? Sasa kaka Haji mimi ataniweza kunishughulikia?
Ndio huko huko.
Jamani, shughuli gani mnayosema?
Ndio hiyo hiyo.
Jamani niambieni.
Hiyo hiyo.
Ninaweza kushughulikiwa mimi?
Anasema inawezekana kuna kipele kidogo kinakusumbua.
Mie tena huyo. Mimi sio mtu wa kukebehi watu. Najitahidi sana nisipite nje ya mstari wa maadili ya kazi yangu. Kwa hiyo ninapozungumza jambo likawa la ukweli, najua kabisa kuna watu watareact, najua kabisa kuna mahala ambapo au kuna maneno ambayo nitaambiwa. Kwa hiyo moyo wangu baridi, narudia tena, niachieni mimi kaka yangu Haji Manara, niachieni wifi yangu ZAYLISSA, mimi nitamalizana nao, hapana shaka. Ni watu waungwana sana.
Hebu tujazie hapo. Inawezekana Haji hafurukuti kwa ZAYLISSA kwa sababu kama ameweza kuondoka nyumbani kwa zaidi ya wiki na amerudi akampokea tu akaendelea na maisha. Maana amemkamata. Haji amekamatika.
Ndoa zina madhila. Mtu na mkewe wanaweza wakagombana mpaka ukashika kichwa ukasema hapa hakuna ndoa, lakini baada ya muda wakasameheana, wakarejeana. Kuna habari nilizipata mimi wakati kaka yangu Haji anaishi, ilikuwa ni Mbezi hapa. Ilisemekana walikuwa wakikosana mpaka mwenye nyumba akawaambia, jamani, nyinyi bwana, mimi hapa siwawezi, naomba muhame. Ugomvi wao ulikuwa unakuwa soa kitoto, timbwili linakuwa zito siku ikitokea kaka yangu na kwa habari za uhakika ambazo mimi ninazo.
Timbwili
Na nimeshuhudia jana ile simu alionipigia ZAYLISSA, sio mchezo. ZAYLISSA anachamba kweli, mtoto wa Mbagala anachamba maneno.
sana. Kapokea kichambo kizito.
Lakini mimi napenda kuwa muungwana, naiheshimu sana kazi yangu. Narudia tena, sitopita nje ya mstari wa kazi yangu, na hivi ndivyo ambavyo nimejiwekea. Kwa hiyo hata uje na nini, mimi nitaangalia, je, nimepita kwenye ethics zangu? Yeah.
Inawezekana ZAYLISSA hana furaha na maisha ya ndoa na Haji.
Ana furaha maana karudi mwenyewe, hajashushwa na winchi pale.
Kama hana furaha sasa anaendaje kwa Dulla?
Wewe kuwa mke wa Haji Manara mchezo.
Anaendaje kwa Dulla sasa?
Sasa si sasa mbona umemng'ania sana Dulla?
Sasa ndio unaniambia anaheshimu sana ndio na anaenda kwa Dulla.
Inawezekana kabisa watu hawa wakawa wanapendana, na Haji na ZAYLISSA wanapendana. Wewe kumvaa mtu kichwa chake unaifanya sketi sio masara. Kwa hiyo wanapendana hawa watu. Na kuwa mke wa Haji Manara sio kazi ndogo, sio mchezo, heka heka.
Hebu zungumza na Dulla Makabila sasa kuhusu mke wa mtu. Mke wa mtu sumu.
Jamani. Dulla mtu mzima anajielewa, anajua nini anafanya. Yeah, mimi naweza nikasema hivyo.
Na hata ikitokea zaidi ya haya, Dulla anajielewa. Anajua nini.
Yale ambayo amekuwa akiimba mara nyingi kwenye nyimbo nyimbo kuhusu kumrudia Zaylissa, inawezekana siku moja tukaona rasmi sasa.
Hapo sasa naomba niwaachie nyinyi, kwa sababu mtu anaenda mpaka studio anaimba, jamani, anapeleka kwenye mitandao ya kijamii. Kaka yangu hasemi lolote. Kwa nini aseme lolote nikizungumza mimi? Kwa hiyo jamani, ifike wakati mniache nifanye kazi yangu. Sina neno na mtu yoyote. Ndio.
Okay.